Kuikamata nchi tu.
Yangu tunaendelea kufurahi, watu wamefurahi. Kwa hiyo sisi kama viongozi jukumu letu ni kuwaunga mkono wakati tunafurahia, lakini tunawapa pia mikakati mbalimbali ya maendeleo ya klabu yetu, kukumbushana wajibu wa kikatiba pia, kuchanga na kulipa ada za wanachama, kuendelea kujiandikisha na mambo kama hayo. Ndugu yangu, si unajua kisha kuwa timu kubwa, umebadilisha mambo, lazima elimu iendelee kutolewa na hamasa iendelee kutolewa ili tuweze kuwa katika mstari mmoja.
Yes kabisa. Bumbuli, tukiachana na hilo la kuendelea kusherekea, vipi sasa ratiba nzima ya kikosi, wachezaji wanataraji kuanza kuingia lini kambini na programu nzima ya klabu kwa ujumla wake?
Ya, kama nilivyozungumza hapo awali kwamba klabu yetu, timu yetu sasa hivi bado wachezaji wanaanza kujumuika. Ratiba yetu ilikuwa wanarejea kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 18, na wakisharejea tutajua tunakwenda wapi sasa kuweka kambi yetu, kama tutakuwa Dar es Salaam, kama tutakwenda nje ya nchi, kwa sababu mipango yote imekwisha setiwa. Kwa hiyo bado tu majadiliano ya hapa na pale na kukamilishana na benchi la ufundi kwamba bwana, kwa mujibu wa programu tulionayo tuna wachezaji 8 wamekwenda timu ya taifa ambao watapatikana tarehe 28. Tuna wachezaji 20 ambao wapo ambao wanaweza kwenda pre-season, na hawa tarehe 28 tarehe 4 kwa mujibu wa ratiba yetu, kama mambo yanakwenda tunavyotaka, maana yake timu inaweza iwe Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na wiki ya mwananchi, lakini pia kupata nafasi ya kujiandaa na kuzoea mazingira kwa ajili ya mchezo wa ngao ya jamii. Kwa benchi la ufundi nao waone technically hilo linawezekanaje, and then waamue. Kwa hiyo mpaka Jumatatu tutasema kwamba timu yetu inakwenda wapi rasmi kuweka kambi na kwa manufaa makubwa ya klabu yetu ya Yanga na timu yetu kwa ujumla na benchi la ufundi. Tutakapopaamua tutakuwa tumeamua kwa maslahi mapana ya maandalizi yenyewe ya kikosi chetu.
Ukubwa wenu na mafanikio yenu mnahusishwa sana na maeneo matatu, nikianza na Morogoro, lakini Avic Town pamoja na Uturuki. Je, ni kweli Morogoro mnakwenda ama hamwendi, ama mtasalia Avic Town ama mtakwenda Uturuki? Na japokuwa nimekuelewa kwamba kufika Jumatatu mtajua wapi mnaweka kambi, lakini mambo yamekuwa mengi sana katika mitandao huku kwamba mnakwenda kuweka kambi Morogoro. Kwani kuna tatizo kuweka kambi Morogoro?
Kwa miaka mingi Yanga imeweka kambi Morogoro kwa miaka karibu mitatu mfululizo. Tuliweka kambi Pemba kwa miaka kadhaa, pia tuliweka kambi Unguja, mwaka jana tulikwenda Moroko. Kwa hiyo sisi hatufungwi na mtu yoyote na wala hatubabaishwi na maneno ya mtu yoyote. Uamuzi tutakaoufanya tutaufanya kwa sababu Young Africans tumeamua kufanya. Hawajasema Pemba ambako huwa tunakwenda na tunaweza tukaenda. Hawajasema Unguja kwa maana ya wengine wanasema Zanzibar kwa maana ya kwamba huwa tunakwenda na hawajapataja. Kwa hiyo sisi Young Africans tunaweza tukahusishwa na maeneo mengi sana, lakini hiyo inabaki kuwa kuhusishwa. Tulishahusishwa na wachezaji pia kuwasajili, lakini final inakuja kutoka kwa Young Africans kwamba sisi ndio tutakaosema kwamba tunakwenda sehemu fulani.
Lakini
Kwa mengine haya yatabaki kuwa yanasemwa.
hii mipango ya kwenda Morogoro ipo?
Ni hivi kaka,
Ndio.
mipango ya kubaki Tanzania ipo, mipango ya kwenda nje ya Tanzania ipo, mipango ya kwenda nje ya Afrika ipo, mipango ya kwenda sehemu mbalimbali ipo, lakini inabaki kuwa mipango, ila uamuzi wa kwenda sehemu fulani ndio tutakaosema kwamba jamani, kulingana na hii tumeangalia mipango yetu yote.
Ndio.
Unajua mipango sio matumizi.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo tutakapokuwa tumeamua ndio tutakuwa tumeamua sasa, ndio tutakuwa matumizi rasmi kwamba jamani, tulikuwa tunaangalia Marekani, tulikuwa tunaangalia si wapi, tulikuwa tunaangalia si wapi, lakini for the better tumeamua twende Pemba.
Na Bumbuli kwa uzoefu.
Kwa hiyo hiyo ndio tutakwenda nayo na tutawaambia waandishi wa tunakwenda Pemba au tunakwenda sehemu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo tukisema tunabaki ndani ya Tanzania pia bado kutakuwa kuna debate, sio kama unanielewa.
Ndio. Bumbuli tukihitimisha kwa uzoefu wako katika medani hii ya tasnia ya habari, wapi ni sehemu sahihi zaidi pa kuweka kambi Ndani ya nchi ama nje ya nchi kwa ajili ya kukiandaa kikosi katika hali ya ubora zaidi na zaidi?
Ukiniuliza mimi kama mimi, ukinitoa kwenye kofia ya afisa habari, nitakwambia kwamba kwa muda ambao tumebaki nao, kwa mazingira ambayo tumekuwa nayo kwenye sasa hivi, kwamba kwa mfano Young Africans wachezaji 8 wako timu ya taifa, wengine wanaingia tarehe 18 mpaka tarehe 20, maanake kuna siku 10 tu hapo kuelekea mwisho wa mwezi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukijumlisha na zile 4, tuna siku 14 tu za kujiandaa mpaka kwenda kwenye wiki ya mwananchi. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitasema kwa sababu mechi nyingi zaidi hawa wachezaji tuliowasajili zitachezwa Tanzania, tuweke kambi Tanzania. Ni sehemu gani ya kuweka kambi Tanzania?
Naam.
Ndani ya nchi hapa, iwe Karatu, iwe wapi, iwe wapi, hiyo itabaki sasa jukumu, lakini nitasema tuweke kambi Tanzania kwa sababu ya muda ulivyo mfinyu na vitu vingine.
Yeah.
Mnaweza mkaenda nje ya nchi mkafanya show off, msifanikiwe kukipata mlichokipata. Tuliona kuna watu waliendaga Afrika Kusini, kuna watu walienda mwaka jana, sio walikuwa nao Morocco kama sisi tulivyokwenda. Sisi hatukupata pre-season nzuri, tukaja tukapoteza mchezo wa kirafiki hapa wa ufunguzi. Wenzetu wakashinda mchezo wa kirafiki, lakini kwenye ligi unaona sisi tumekwenda unbeaten, wao wamepigwa pigwa sana tu. Kwa hiyo inawezekana tukabaki hapa hapa na.